Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurwa, shekhe letu na mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu munaotutazama, ni Al-Yatim Project Group, tukiwa leo walillahi alhamdu tumebahatika kufika kwenye kijiji cha Bwagamoyo katika eneo bunge la Rabai. Kituo hichi maarufu chajulikana kama Markaz Ibn Taymiyyah, ndio kituo ambacho leo tumebahatika kufika Al-Yatim Project Group.
Nikiongozana na ndugu yangu tukiwa tumemwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo. Allah amhifadhi, Allah ampe kila la kheri, Allah amlipe kwa juhudi zake insha Allah. Ndugu zangu mnaotutazama Al-Yatim Project Group, leo tuko katika eneo hili baada ya taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kushikwa mkono na ndugu yetu mpenda kheri, Allah amjaze kila la kheri, aliyoko katika mji wa Mombasa, ambaye ameweza kusimama yeye kuwa ndio sababu Al-Yatim Project Group kufika kuja kuwanywesha ndugu zetu Waislamu maji ya kunywa. Bila kusahau ndugu yangu unaotutazama, tuko katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, tuko katika masiku matukufu 10 la kwanza la Dhulhijja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakuna amali inayopendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko amali ya mja atakayoitenda katika masiku 10 haya. Ndugu yangu unaotutazama, siku 10 za mfungo tatu za mwanzo zina ubora kuliko siku yoyote katika mwaka mzima. Kaif ikiwa wewe ndiyo sababu ya ndugu zetu hawa kuweza kunywa maji, waliofunga katika siku 10 hizi na wasiofunga pia, iwe ndio sababu watakunywa maji kupitia kwako wewe. Bila shaka tutatarajia malipo yako ni makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yetu huyu aliyoko Mombasa, mpenda kheri, amesimama katika siku 10 hizi za mfungo tatu, ameweza kudhamini na kuzisimamia gari 5 za maji. Gari mnazoziona mbele yetu ni gari 2 za maji ambazo tumezileta kwenye kituo hiki. Insha Allahu Taala gari 3 mtaziona kwenye vituo vinavyofuata, kwa sababu vijiji ni vingi na wote takriban katika vijiji hivi vya huku mashambani kilio chao kikubwa ni maji. Kwa hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kuzigawanya gari hizi kwa vituo vitatu ama viwili. Hapa tumeleta viwili, gari 2 tumeleta hapa. Insha Allah tutaweza kufikisha kwenye vituo vingine, akipenda Mungu vitakuwa vituo viwili. Ama lau tutapata wahitaji watakuwa ni wengi kwenye kituo kimoja, basi insha Allah tutaweza kuwakabidhi zote gari 3, ambazo gari 5 hizi zote zimetoka kwa ndugu yetu huyu aliyoko Mombasa. Sisi hatuna la ziada kama Al-Yatim zaidi ya kusema Allah akuwekee ndugu yangu kwenye mizani ya hasanati yako mema yako haya. Allah aende iwe ndio sababu akakupe kitabu chako kwa mkono wa kulia, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndugu zangu mnaonitazama, kufikia hapa nitamkaribisha mama yangu ambaye ndiye mwenyeji wa kijiji hiki na ndiye katika wasimamizi pia wa msikiti huu, ndio wanaharakati wa eneo hili, ataweza kutupatia kalimatu shukri inshallah. Karibu mama yangu.
Asante sana, nashukuru. Kwanza salamu alaikum.
Salam.
Mimi ningependa kushukuru haswa wale walioshughulika kutuletea haya maji. Sisi tumeshukuru sana, maana tumekaa na muda mrefu hatujawahi kunywa maji fresh, ila leo twashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, na twazidi kumwombea aliyetuletea maji haya.
Mashaallah.
Tuna furaha wa mama, kama mnavyosikia kelele hapa ni wamama wangu wajaza maji. La kwanza. La pili, sisi twashukuru huyu
Obo.
Sheikh Obo alioweza kumjalia Mwenyezi Mungu na kupata maji haya kutuletea pamoja na timu yake. Twamwombea inshallah Mwenyezi Mungu amjaze, Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Pia wakati mwingine akaweze kutukumbuka kwa hali kama hizi. Sisi Waislamu ni ndugu na ni kitu kimoja, tukazidi kukumbukana, tukazidi kujazana. Inshallah tuna imani ya kwamba Mwenyezi Mungu atamjaza Sheikh Obo. Amen.
Kufikia hapa tusema shukran wa jazakumullahu khair.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa.
Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani.